Watu huwa wamezoea kulipa visasi, kitu na ambacho sio kizuri, lakini pia madhara ambayo yanaweza yakaja kutokana na hicho kisasi ambacho unakilipa pia huenda yakawa na matokeo hasi, hivyo basi akapelekea madhara mengine ambayo hayakupaswa kutokea. Leo hii kupitia Msasa Updates tunakuletea story hii hapa kuhusiana na jamaa ambaye yupo nchini Kenya, ambaye yeye yalimkuta kumkuta baada ya kufanyiwa kisasi na aliyekuwa mpenzi wake awali. Unaambiwa kwamba huyu jamaa alifanyiwa ukatili mmoja wa hatari sana. Kuna picha yes.
Inasikitisha.
Kuna picha ambayo imesambaa mitandaoni kuanzia Jumamosi iliyopita ambapo inamuonyesha huyu jamaa ambaye kwenye Msasa Updates pia tuliweza kupost story hii hapo kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Twitter, Instagram pamoja na Facebook, ambapo watu wametoa maoni mengi sana na imepelekea mpaka tukafanya mjadala huu hapa. Huyu jamaa ukimwangalia vizuri kwenye picha hapa kwa juu ana bonge moja la nundu, afu nundu kama imepita mstari.
Yaani tuseme yeye ni ngeu.
Ngeo.
Ya, ana bonge moja ya ngeu fulani hivi. Yaani da ukiangalia nadhani mjusi kabandikwa.
Kwa hiyo mjusi sasa kama amebandikwa mjusi ndio. Kwa si ushonaje?
Sijasema hivyo.
Yaani huyu jamaa kitu kilichotokea bwana ni kitu cha hatari kidogo, lakini hatimaye ameweza kulalamika kupitia mitandao ya kijamii. Lakini story nzima ningependa kukusomea na kukujuza ilikuwaje mpaka akaweza kufanyiwa ukatili huo kama yeye ambavyo amesema kupitia mitandao ya kijamii na kuweza kulalamika. Story yenyewe kichwa chake kilisema kwamba aishtaki hospitali kwa kufanya ushonaji usio wa kibinadamu, nesi alikuwa ex wake. Kwa hiyo kwa sababu nesi ambaye alimshona huyu jamaa alikuwa ni ex wake, basi akaamua kumdufua sasa.
Hapana, unajua mimi yani labda ukute yeye tukaunganisha dots kwamba yes, mshono umetoka hivi afu yule ni ex, basi itakuwa zile bifu zinaendelea.
Kaunganisha dots. Okay. Ngoja tusome story ilikuwaje. Unaambiwa kwamba kutoka nchini Kenya, Evans Mutugi ameishitaki hospitali ya Maura iliyopo nchini humo kwa kitendo cha yeye kufanyiwa ushonaji usiokuwa wa kibinadamu na nesi ambaye anadaiwa kuwa aliwahi kuwa mchumba wake, yani ex-girlfriend. Unaambiwa kwamba tukio hilo la kustaajabisha lilitokea Jumatatu iliyopita Novemba 8 ya mwaka huu 2021 baada ya Mutugi kupelekwa hospitali hapo kwa matibabu ya dharura baada ya kupata ajali ya pikipiki siku ya Jumamosi. Novemba 6 mwaka huu 2021 majira ya mchana, ambapo alipokelewa na kuhudumiwa na nesi huyo aliyeitwa Rose Kagwira ambaye ndio ametambulika kama ex wake, yani moja ya wapenzi wake wa zamani. Mutugi kupitia wanasheria wake wa John & K Company ameshtaki hospitali hiyo na kudai fidia ya kiasi cha Kenya, yani shilingi milioni 6.4 za Kenya sawa na shilingi milioni 131.66 za Tanzania. Kwa hiyo maoni yamekuwa mengi sana kupitia hii story. Lakini pia ambacho naweza kasema inafurahisha, inachekesha, lakini ukiangalia vizuri kiubinadamu, kiukweli, kiubinadamu, lakini tunaongelea sasa, tuachane na mambo ya fidia na kila kitu.
Ehe.
Jamaa ana haki ya kwenda kufanya hivyo kwa kuwa kweli ukiangalia ule mshono kiukweli, hata kama ni hospitali loko namna gani, ule mshono hapana, I say.
Sikiliza. Unajua, yani mimi nahisi kosa lilotokea ni kwamba yule ex kukubali kumfanyia operation. Mfano angekuwa amefanyia operation ya hivyo na mtu ambaye sio ex wake, angesemaje?
Aha. Aha. You never know, lakini in such a way kwamba ukiangalia vizuri ili kovu ama hii nundu ambayo ameshona huyu jamaa, hiki ni kisasi kiukweli. Unacheka na hicho kitu kabisa kwa ulipocheka tu. Kwa ulipocheka, ngoja nikwambie.
Hapana, unajua nimefikiria kitu gani Nasoro? Nimefikiria kwamba kuna ile style unashona nguo sawa. Unakuta unatakiwa ushone nguo, yani mfano anachukua labda kipande hapa na huku afu unaieta hivi unashona hapa chini. Kwa huku juu panakuwa pameachia hivi, yani inakuwa imekaa vibaya, huwezi ukavaa actually.
Okay.
Ndio yeye alivyoshona.
Sasa ulipofurahi tu kuna kitu tayari nimeshakipata hapo, nimekinotice kwamba umefurahishwa na kitendo cha mwanamke mwenzako kufanya.
Hapana, hapana, hapana. Mimi kwa kweli sijafurahishwa na kitendo cha dada huyu alichokifanya. Kwa upande wangu mimi ninachokihisi, simtetei, lakini huenda labda hakuwa na labda unajua kwanza mtu akishakuwa kwamba yuko related na wewe, hutakiwi kumfanyia operation labda au kumfanyia huduma za hospitalini, yes, za kimatibabu, huenda unaweza ukakosea kwa sababu ya stress au nini.
Kimatibabu, aha.
Labda yeye alifanya hivyo kwa ajili ya kumsaidia. Sawa? Kama usicheke sasa.
Okay, ni msaada kweli, amemsaidia.
Sawa, alifanya kwa ajili ya kumsaidia kwa sababu gani?
Yule kaja amepata ajali kama ambavyo tumeambiwa alikuwa amepata ajali.
Mhm.
Sasa huenda at that time huduma ya kumshonea labda yeye hajui vizuri, lakini akaona ngoja nimsaidie nimshone, kwa sababu kidonda si lazima atakuja atatoa nyuzi, kidonda kitajifunga, kitaachia.
Mm. Mm. Msaidie, okay. Mhm.
So maybe akaona ndo the msaada ambao anaweza akatoa, kama anajua basi hapa dada akazingua.
Azingua, okay. So, lakini kiuadilifu kabisa ukiangalia nadhani hata sheria za matibabu hawawezi kumruhusu mtu ambaye hana professionalism ya hiyo kitu aweze akaenda kumtibu huyo mtu.
Na pia hata kama hana professionalism pia hawawezi kumruhusu mtu kama yuko related na mtu kumfanyia kitu kama hicho. Kwa hiyo hapa yani sijajua ni kwa sababu gani walimwacha yule dada afanye operation.
Mhm.
Sijajua ni kwa sababu gani amshone mwenzake.
Amshone. Na mi nadhani pia haikujulikana
Maybe labda haikujulikana labda, au aliamua ndo kutake advantage kwamba hawajui, basi akaamua kutumia.
kutungua sasa.
Yeah.
Maana wewe amemtungua huu ushonaji.
Ukute ndio maana unaambiwa hivi, ukiachana na mwenzako achaneni vizuri na soro. Mambo kama haya yatakuja yawakute.
Sasa nimeangalia hii picha na story nzima ilivyokuwa, nikalinganisha pia na tukio ambalo liliwahi kutokea hata hapa Dar es Salaam hivi karibuni, miezi kadhaa imepita. Sasa kuna mwanamke ambaye alikaa na dukuduku kwa miaka, alafu akaja kukifanya kitendo cha kinyama kinoma, yani alimchoma mwanaume ambaye alikuwa mwanaume wake before ndani ya nyumba, akachoma na nyumba, yani akateketeza kabisa na nyumba. So kile ni kisasi ambacho anacho, lakini kuna visa vingi vya kisasi ambavyo tumewahi kuvipata licha ya mwanamke huyu kumchoma mwanaume. Ndio kunazo kesi nyingine ambazo wanaume pia wanawafanyia wanawake. Kwa mfano ile ambao yule mwanaume alimuua mwanamke wake pia kwenye gorofa, lakini watu wakaja kujua baada ya muda fulani kuweza kupita, nayo ilikuwa ni mwaka huu huu bila shaka.
Yeah.
So hivi visasi hasa ambavyo vinatokea kwenye mapenzi ni vitu ambavyo ni vizito, lakini sidhani kama ni vizuri kuwekeza kitu ndani. Ndio hatujui ni nini ambacho dukuduku linaweza likawa nini ambacho kilimtokea mtu mpaka kuamua kufanya kisasi hicho hapo, lakini kwa style ambazo watu wanalipiza sasa, sidhani kama ni njia nzuri ya kufanya hivyo.
Hapana. Usiseme kwamba staili ambayo mtu analipiza. Mtu analipiza kutokana na alichofanyiwa. Sawa.
Mm. Mm.
Kwa mfano, mimi na wewe tumegombana.
Ehe. Ehe.
Just friends tumegombana.
Mhm. Ya, ndio.
Alafu labda wewe ndio umenikosea ukashindwa ku apologize kusema kwa sababu mimi ni mwanaume, tena atajijua.
Si ubabe.
Ubabe, ukatumia ubabe.
Mhm.
Yes. Sasa ule ubabe ndio unakuja kuwafanya nini? Kuwaponza.
Kwa ndo unidumbue sasa.
Mwanamke ana kisasi lakini kinakuwaga anafanyaje something very taratibu ila kwa uhakika.
Kwa hiyo umekubali kwamba kumbe hii michongo mnafanyaga. Hii michongo mnafanyaga.
Sema siwezi kukubali kwamba dada amefanya kisasi hapa au vipi, lakini yes, mshono uko vibaya yani da.
Wamefanya kicho. Okay. Mpaka sio poa. By the way,
Jamaa pole sana. Kwanza kamharibu reception. Ingekuwa ni mdada asingeweza, yani hata kukaa hivi asingeweza, lazima angekuwa amejifunika hivi.
amejifunika.
Yes.
Huyu amemdumbua. Huyu amedumbuliwa, lakini by the way hajashonwa.
Hajashonwa.
Huyu jamaa hajashonwa kiukweli. Yaani kwa hii style ambayo amevimba hapa. Hebu angalia hiyo picha vizuri kwanza hapo. Alafu fikiria labda ingekuwa ni wewe imekuta hicho kitu ungefanya nini kama ni wewe. Sasa ningependa kupita na maoni pia ya mashabiki ambao huwa wanafuatilia taarifa zetu ambazo watu tunaweka kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, YouTube, pamoja na Instagram na kwingineko kwingi. Tukipita kwenye post ambayo tuliweka kwenye Facebook, wapo mashabiki wengi ambao pia waliweza kutoa yao ya moyoni kuhusiana na kitendo ambacho amefanyiwa Bwana Mutugi. Sasa unaambiwa kwamba wapo mashabiki wengi ambao wametoa maoni yao, tukianza na huyu ambaye anajiita Binti Mbaraka. Binti Mbaraka kwanza yeye amecheka. Amecheka. Baada ya kucheka akaandika, awe hii inaitwa sura sio roho. Mwe pole. Unaona? Yaani wanawake wameanza kucheka hii post, sawa? Watu wamemreply bwana, watu wamemjibu, wengine wanacheka, mabinti wenzake wanasema hata hapo kashonwa vizuri, ingekuwa mimi ningemshona na kamba ya katani. So unaona? Mwingine pia anaitwa Binti Mbaraka akaja kumjibu tena, we mama mkwe wa mwanangu, vibaya hivyo. Sasa hivyo kamba ya katani itakatika kabla ya kidonda kupona. Wanawake hao wameamua kuliamsha popo kupitia comment ambayo mwanadada Binti Baraka amejibu. Upo mwingine pia ambaye anaitwa kama Tumepewa Jekilia amesema mbona kashona kidogo, mimi ningeongeza zaidi. Okay, inategemea.
Inategemea, ya, inategemea.
Sawa, tunaendelea kwa sababu wao ni mashabiki sasa, sio mimi tena. Huyu mwingine anaitwa Kimodo Ndowo. Huyu amesema mimi ningeshona na macho na pua. Huyu ni mwanaume lakini ameweza kutetea upande wa wanawake, anaitwa Mzee Dumko. Amesema wanaume tumezidi sasa. Kamkomesha, pengine Mtoto wa watu usiku kucha, afu asubuhi akamwambia nitakucheki, kuna issue naisikilizia. Sasa wakakutana hospitali ndipo hivyo mmemalizana. Mwingine amesema ameshona kama fundi maturubai, afu akaongeza na kicheko. Yupo mwingine ambaye anasema du, hata kama ni ex siwezi kosa ubinadamu. Huyo kidogo amekuja kwenye hali ya ubinadamu. Mwingine amemwonea huruma bwana.
Amemwonea huruma. Yeah.
Huyu mwingine anaitwa Groli, yeye amesema mimi ningeshona hadi pua. Unaona? Mwingine pia amesema jamani, nimekuharibu. Yani huyu sasa amevaa husika kama yeye ndio nesi, amekuja comment
Akaamua kwamba ex nimekuharibu.
yani kama anamhurumia hivi, lakini sawa. Mwingine pia ameweza kusema ha ha ha, hawakuachana vizuri hao. Okay.
Ndo kile nilichokisema kwamba mkiachana achaneni vizuri.
Acha huyu mwingine anaitwa Musa Kiisai, amesema cha msingi hapo asitake maneno mengi, arudi afumuliwe, ashonwe tena. Muhammad amesema kwanza mimi naona kukushona vizuri tu, njoo nikurudie mimi. Njoo nikurudie mimi. Yeye anataka amrudie vizuri sasa. Haya, okay. Mwingine anaitwa Rachel Molel amesema hiyo ni alama tosha ya akipotea anajua kabisa alama ya ex wake. Kwa hiyo huyo, yani huyu kaya ameweka comment.
Sawa, naona kamwekea alama.
Wewe kwako una nani na nani?
Kuna huyo anasema yeye anaitwa Nico Duma, anasema sasa ndo hata kama ex amtendee kitu hicho, aoni amepoteza CV ya kazi yake, yani yeye kaamua kwenda mbali zaidi, akafikiria aoni kwamba bidada ameharibu CV yake ya kwenye swala la ajira.
Masuala ya ajira sasa.
Mwingine anasema pole dear ex, anaitwa Kameme Kameme Junior. Mwingine huyo anaitwa Revatus Magabe anasema da, dear future ex, ukinifanyia hivi naondoka na figo yako, naenda kuuza alafu unafanya surgery ya sura. Sawa bwana. Lakini mwingine anaitwa Adination Linus anasema wanafunzi wa field washafanya yao, afu akacheka. Ina maana yeye akahisi kwamba ni wanafunzi wa field, lakini sio wanafunzi wa field bwana, ni DX ameamua kufanya mambo yake. Yes, kaamua kumlipizia, labda mimi siwezi kujua
Kuna huyu mwingine bwana, yeye ameweza ku recall back kitu ambacho kiliwahi kumkuta, anaitwa Kelvin. Hata mimi niliwahi kumwaga baada ya kuandikiwa sindano, nikaja kujua kwamba ananichoma ex wangu, nikasitisha sindano, nikahitaji vidonge. Unaona bwana, kwa hiyo alijua huenda baada ya sindano
kwamba alihisi huenda sindano ambayo ingetumika sio ya binadamu tena, huenda ex angetumia sindano ya ng'ombe.
akapigwa ya ng'ombe. Kwa hiyo maex ni matatizo.
Haki ya Mungu, da, sawa.
Mwingine hapa anaitwa Salma amesema nimecheka sana kwa kweli, ex wako saluti kwako. Mwingine anaitwa Daniel Roman amesema jamani, hawa maex wasipewe ajira mahospitalini, wanatuhatarishia maisha yetu. Unaona?
Lakini tukumbuke kila mtu ni ex wa mtu, si ndio?
Yes, exactly.
Yaani lazima ukifika labda katika taasisi ujue yani kila aliyepo pale ni ex wa mtu.
Ex wa mtu true.
Hakuna kwamba eti mtu yuko tu, yani wachache sana, 10 kwa 1.
Okay. Nitaka nikupinge hapo, bahati nzuri umejirekebisha mwishoni. Mimi kwa sababu kuna watu ambao wenyewe wameanza tu mahusiano na huyo huyo mpaka wanamaliza.
Na wakaoana, ya. Ipo, yes, ipo kama mimi.
Lakini kiukweli ni sawa, ni mmoja kati ya 10. Hapo sipingi, lakini mtazamaji pia una maoni yako ya kuweza kuyatoa hapo, kama anachokisema ni kweli ama unajua hapa tunapigwa fumbo tu, kamba tumepigwa kamba hapa za kutosha. Lakini kwa wewe ambaye unatazama story hii hapa, kwa unavyoona, ni sahihi ambacho ameweza kukifanya ex huyo, kama ni kweli ni ex wake? Lakini pia una maoni gani kwa jamaa ambaye yeye ameweza kushonwa kwa kudumbuliwa? Maana hii sio nundu, sio ni kovu, hii ni zaidi ya mdumbuo, ni kitu ameweza kuzungushiwa hapo kichwani.
Kaamua kwenda kumuonyesha yule girlfriend ambaye yuko saizi kwenye mahusiano, ajue kwamba kuna mwingine alikuwepo, afu jamaa akazingua.
Alikuwepo.
Kwa hiyo
Lakini pia ukitazama kiwango ambacho jamaa amekidai kama fidia ni kikubwa kinoma noma, milioni 131 na zaidi.
131 ni kubwa sana. Sidhani kama hiyo operation itakuwa inagharimu kiasi hicho.
Sidhani labda akienda kufanyiwa upasuaji nje ya nchi
Kwa sababu hapo kama haraka haraka angekuwa ameshona nyuzi ngapi? Hapo ameshona nyuzi, sema kwa dada alivyoshona. Dada alivyoshona kuzihesabu hata hizo nyuzi na yenyewe ni kazi, lakini sio kwamba ni nyingi sana.
inakuwa ni ngumu. Sasa kama ndo amedai milioni 131 za kibongo, sawa, ambapo kwa Kenya ni milioni 6.4 na senti senti hapo mbele. Sasa ukitazama vizuri story behind, huyu jamaa amejipanga kwanza, mpaka wanasheria na ni kampuni kabisa. Lakini
Yani huyu, yani Sema mimi ninachoshindwa labda hawa wanasheria alikuwa nao. Kwa sababu tukisema kwamba amekuja kwa ajili ya hii tukio haraka haraka ghafla juma ngapi hii hapo Jumamosi, afu hapa Jumatatu awe tayari ameshakamilisha kila kitu, uongo.
Ngapi Juma hiyo tarehe 8 tu juzi.
Itakuwa yani huyu ni mtu ambaye yuko well organized tuseme.
Yeah, sure, true.
Kwa hiyo ukimzingua na kuzingua ndio kilichotokea kwa akaamua.
Bana kuzingua kweli.
Lakini mimi ninachofikiria kwamba ameshindwa, itakuwa sister kashindwa kumdai dada mwenyewe kwamba nilipe hichi kiasi cha fedha kwa sababu wewe ndo umeniharibia reception. Yeah.
Labda huenda anajua dada hawezi akaafford hiyo pay. Hawezi akaafford hiyo pesa, lakini pia akaamua kutumia kama fursa kwa sababu anaamini ya kwamba endapo huyu mwanadada atachukuliwa hatua zaidi, pia hospitali itahusika, lakini pia hata CV ama sifa nzima hospitali inaweza ikaharibika pia.
Yeah. Hospitali. Yeah. Sifa ya hospitali itaharibika pia.
Kwa hiyo huenda akatumia hii fursa ili hospitali iweze kumpoza kidogo
Hapa inanikumbusha wabongo walivyo, wanavyojua kutembea na kiki na upepo.
na upepo.
Jamaa katembea nao.
Kapita nao.
Kaamua kupita nao. Umeniharibu kidogo ila tutaishi humo, tuishi tu humo.
Lakini kwa mshikaji kwa alivyokaa hivi inaweza ikampa ustaa, abaki hivi hivi kama unaonaje?
Kwa mfano ungekuwa wewe sasa hapo tufanye hicho.
Ah, kiukweli hapana, hapana.
Kwa nini wewe hapana afu mwenzako abaki hivyo hivyo?
Lakini kama lakini hapana bwana. Hii ushonaji hapana. Yaani kiukweli haipendezi.
Okay, sawa.
So
Yaani kwa hiyo hapo cha msingi tu apewe hela yake, akatumie kiasi kidogo cha fedha akarekebishe sura.
mapela yake
Tunapo anaweza kufanya plastic surgery ya uso na akatoka vizuri kabisa, tusione kovu kabisa kama lilikuwepo. Asante kwa ex girlfriend ambaye ameamua kumtajirisha. Sababu hapo kamtajirisha jamaa.
amemtajirisha, si ndio? Okay, sawa, ni vizuri. By the way, naitwa Nasoro Nangi, nipo na
Tanjana Francis.
lakini pia kwa unaitazama unaweza kutoa maoni yako. Unadhani ya kwamba huyu jamaa angemdai girlfriend yake angeweza kumlipa hizo pesa, ama ameweza kutumia fursa hiyo hapo kuweza kupata kipato hicho ama kuweza kulipwa fidia hiyo baada ya kuharibiwa uso kwa ushonaji ambao ex wake aliweza kumfanyia usoni? Unaweza ukapita hapo kama unatazama kupitia YouTube ukasubscribe vizuri. Kama hujasubscribe basi ukabonya alama ya kusubscribe, lakini pia uka turn on notification button, na kama unatazama kupitia Facebook ni vizuri pia ukatufollow ili uweze kupata updates zaidi pindi ambapo tutaweka taarifa nyingine. Na tupo Instagram pia, unaweza ukatufollow pale. Twitter pia tupo Msasa Online, unaweza ukatufollow pale kwa habari zaidi zaidi. Na tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Story kama hizi zipo nyingi sana kwetu, na utapata story ambazo zitakubadilishia kabisa fikra ya siku, lakini pia zitakupa kitu ambacho lazima kitakujenga kwa namna moja ama namna nyingine, lakini pia kitakupa habari ya uweze kutambua ni nini ambacho kinajiri kwenye ulimwengu wako kiganjani. Bwana, sisi tumekusogezea habari kwa urahisi zaidi kiganjani, au unasemaje?
Yeah, unatembea na habari ama dunia unatembea nayo katika kiganja chako. Anytime unapata kila kitu ambacho kinakuwa updated, what's trending na everything kwa wakati sahihi kabisa.
Yes. Yes.
Usisubiri mpaka habari ipoe.
Exactly.
Just subscribe, afu follow up, mambo mengine yanaendelea.
Lakini kitu kimoja ningependa kuwaachia watazamaji waweze kutupa maoni yao hapa.
Yeah, tudondoshe maoni yako katika segment ya kuandika comments, tuandikie comments zako tujue wewe unaonaje kuhusiana na hili swala bifu za ma ex hivyo yeah.
Lakini pia kama ni wewe ukifanyiwa kitendo gani na ex wako kinaweza kikakuumiza sana mpaka ikapelekea uweze kupata mushe mushe, yani mushkesh mushkesh, au ubaki na kitu dukuduku kubwa ambalo linaweza kukufanya pia ukaja kulipa kisasi kigumu sana kama huyu jamaa alichofanyiwa.
Yaani ubaki na yeah. Niulize mimi hilo swali.
Wewe ex wako akikufanyia utata hapo utamlipa kwa kipi?
Hapana, yani kama akishindwa kuomba msamaha tunaishi vizuri tu.
Akishindwa kuomba msamaha unafanya? Ah, wacha.
Tutaishi hivyo hivyo.
Tena kama nyie ndo wanahabari, nyie mnaweza mkamposti.
Hapana, kwa nini mpost? Kwa nini mpost?
Kamwaibisha tu.
Kwa nini ni mpost?
Si kisasi?
Hapana.
Lakini yote kwa yote kisasi si kizuri ndugu yangu, kisasi si kizuri. Samehe 7 mara 70 kama tulivyoagizwa na Mungu ili nawe uweze kusamehewa. Hii hapa ni Msasa, mpaka wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.
Kisasa zaidi.